Wewe ni wa thamani, umekifanya chombo hiki kiwe cha thamani sana. Kama hauja subscribe, subscribe, weka on notification pate news kutoka kwenye vyanzo vya uhakika. Jens Stoltenberg ni chifu wa NATO na mnamo siku ya leo ya tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2023 ameamua kwenda katika nchi ya Ukraine akifuatilia hasa mwendelezo wa kivita kati ya Ukraine pamoja na Russia, na amekuwa akitengeneza mazingira marafiki kwa Ukraine kuhakikisha kwamba inashinda vita. Na kati ya message ambayo ameiacha siku ya leo, ameiambia Ukraine inafaa sana kuweza kujiunga na umoja huo wa kujihami wa kijeshi wa NATO, lengo kuzidi kuifanya Ukraine iwe na nguvu ya kuhakikisha kwamba inakuwa na ulinzi ambao ni imara. Hata hivyo, NATO imenukuliwa kama chanzo kikubwa sana cha silaha ambazo Ukraine imekuwa ikizitumia ili kujipatia ushindi dhidi ya hasimu wake na adui yake mkubwa sana aitwaye Urusi. Chanzo ni chombo cha habari cha NATO YouTube channel. Naitwa Bisa Mkanda, bye bye. Mpaka wakati mwingine, kwaheri.